Yes, rafiki. Ipo.
Ah, Masai.
Sufula, mshahara umekuja. Leta sufula. Ikuje. Mwingine. Sufula, mshahara umekuja. Mpaka Masai nachanganyikana. Amekaa mwaka nyingi.
Zako lakini.
Amekuwa msiku mpaka amekuwa na nywele zingine za udongo.
Tulia basi, tulia basi. Bosi wangu nimerudi, tulia basi.
Imekuja. Sufula, mshahara ipo. Ai, wewe naika mshahara naika. Iko ndani. Haja kuitwa veko mwenyewe. Sufula. Hey, bosi.
Wow, si.
Bibi.
Si, mwanangu yuko wapi? Hmm? Umefurahi?
Nimefurahi sana. Yaani sikuelezea yani.
Nikumisi vibaya yani.
Surprise. Sofa.
Njoo kwanza. Njoo kwanza. Njoo mwanangu, njoo. Mhm. Ndio. Uko poa eh? Sasa babako nimerudi. Ah, nani? Baby. Kuna zawadi zake nimewaletea.
Wow.
Maana kuna
Kweli. Sema mwana.
Si, ngoja. Kwanza. Tutakuwa baadaye. Ngoja kwanza nipige story na mwanangu. Mwanangu. Angalie basi, angalie. Kazuri kama wewe vile. Yopa. Tupo mwanangu.
Hongera.
Bibi. Kweli nashukuru sana.
Hujamisi. Usimuamulizia.
Si, sasa si mimi kidogo. Nimechoka kidogo.
Sasa unatokea.
Angalia basi. Uoge, upendeze, kuna nguo nzuri nimekuletea. Sawa. Afu kesho napeleka shule. Au utaenda shule mwanangu? Inabidi usome kama baba yako, kwa mfanya biashara, sawa? Naenda Marekani.
Usmani vipi?
Fresh ndugu yangu, mishe zinaenda lakini.
Kumbe sasa hivi uko hapa mwanangu unauza genge?
Eh, kaka.
Da, ila sema ni muda mwanangu hujaonekana.
Eh, nilipotea kidogo. Yaani nakwambiaje miezi kama miwili mitatu hapo ungetokea pande hizi au ungeonana na mimi? Usingeamini kama ndo mimi mwanangu.
Kwa hiyo tofauti na kuuza karanga.
Ah, hiyo si zamani. Hiyo zamani mwanangu, mimi nilishavuka. Sema tu sasa hivi kidogo mambo yangu hayajakaa sawa, lakini miezi iliyopita nakwambia nilikuwa mambo yangu yani yamenyooka vibaya mno. Niambie lakini.
Ila hongera mwanangu. Sasa hivi umetokea kwenye kufungua genge kama hivi, maisha kidogo yanaonekana ni mazuri kaka.
Hapa nimeshuka mwanangu. Yaani hapa nimeshuka yani basi tu mbanga zimetokea hivi karibuni ndio maana mambo yamekuwa embe sasa.
Poa, oya, ndizi bei gani?
Ndizi hizo mwanangu hapo kuna ndizi hapo ni 250 hapo. Kwa kuna ndizi za 300 zimeisha. Hizi ulizozikuta hizi za 250.
Ah. Basi poa, nifungie ndizi mbili mwanangu niondoke.
Au si?
Eh.
Fresh.
Masai. Masai Ndio mwanangu.
Bosi. Haya, hii imekuja.
Masai. Maswali nataka nikuulize. Ya kwanza. Hapo nyumbani kwa anakuja nani? Pili mimi si.
Ah, hakuna.
Swali la pili. Mwanaume gani alikuwa anaingia hapa?
Ana mume?
Usifanye usimsikii.
Sio alikuwa Masai.
Sikiliza. Kuna takataka onyesha ndio kwenye game ndani.
Haya, hiyo nimekumbuka. Hivyo ile muda yenyewe alikuwa anakuja kuchukua hizo fatakata. Inaenda inatupa. Inakuja siku ingine inafukuma ile mkokoteni hivi, anakuja na anasema Masai nimekuja ichukue fataka. Ndio ile leo alikuwa anakuja.
Wanalala ndani?
Ndani?
Eh.
Ah, hajakuja mtu mwingine alali huyo. Sasa alikuwa analala
naye. Nisikilize kwanza. Utakuwa una kazi. Kama unashindwa kusema ukweli, utakuwa una kazi.
Rafiki, hii Masai amesaliwa mtoto ya moja kwenye mtoto ingine 14. Mwaka hii amekuja Salibalamu kutafuta kazi ya kufanya. Mtu ingine kule ikule kifungukusa kazi bosi. Amekula ile nyingine takula aini.
Eh? Kwa makini na kazi yako.
Eh, amekuwa makini sana kaa kwenye yeye kufuli. Kufuli sijua geti. Ile mtu alikuwa na mguu ndefu, alikuwa na vitu. Sasa si Masai itakuwa wapi hiyo kifua? Atapasuka. Eh, bosi amejua. Masi.
Oh, Kendi.
Niambie.
Safi mambo. Samahani, tunaweza tukaongea hata dakika 2 hapa?
Fanya haraka na haraka zangu.
Haya. Kwanza kabisa nashukuru kunikubalia kwa kunisikiliza. Alafu unajua ni mwanamke mzuri sana. Una kila sifa kuitwa mwanamke. Yaani kiukweli umekamilika. Unajua nini? Yaani tangu mara ya kwanza nilipokutana na wewe ndani, wallahi manusura kuvunja chaga. Aisee, mtoto. Hivi ulipita kwa kungu kwanza? Maana kwa mambo unaonesha na jinsi ulivyo kwa nani kabisa. Ila kiukweli unayaweza sana. Alafu kingine, mimi nakusimamisha hapa nikwambie tu kitu. Unajua mimi nataka nikuoe wewe. Na sio kukuoa tu, bali nataka uwe mama wa familia yangu baadaye.
Hivi hicho ndio chonisimamishia hapa? Alikwambia mimi na shida ya kuolewa nani? Ha? Alikwambia na shida ya kuolewa nani?
Najua utanielewa kwa sasa, lakini mimi na imani utanielewa tu.
Nisikize nikwambie, huko ninapofanya kazi napata hela ya kula, hela ya kila kitu, navaa, napata chochote kile ninachokitaka tena kwa wakati. Sina shida ya kuolewa. Naomba unielewe, sawa?
Unajua katika kazi ninayofanya hiyo na matatizo juu yako wewe.
Naona matatizo yangu. Hivi kwa unavyoniangalia mimi nafaa kuolewa? Ha? Hebu niangalie vizuri. Si umeniona?
Nimekuona tu. Uko mzuri sana. Ndio maana nitaka
Unanipotezea muda, naomba niondoke.
Lakini Kendi. Kendi. Sea. Ndio nitampata. Fanya juu chini mpate.
Sasa unasikia sasa hivi? Yaani kitu ambacho mimi kimenivuta ndugu yangu ni kwamba ndio hii issue ambayo mimi nataka niongee na wewe. Unaona? Aka bwana.
Yaani nimejikuta nimefanya mistake ambayo sijawahi kufikiria kwamba inaweza kutokea katika maisha yangu.
Mistake gani?
Mistake ambayo nimefanya bwana, kumbe hapa mtaani mwanangu tunaishi hapa. Lakini kumbe kuna dadangu hapa hapa mtaani leo, kwa sijui kama yule dadangu.
Ah?
Eh, yani nimekuja kugundua too late, yani kipindi ambacho tayari nimeisha kuwa naye kwenye mahusiano. Unaona? Unakumbuka kipindi kile uliponipaga mkopo ule wa nani wa karanga? Sasa kuna situation ilitokea nikakabwa. Unaona? Nilipokabwa kuna binti akaja akanisaidia. Yule binti kumbe dada yangu. Nikaanzisha naye mahusiano, mwisho wa siku mpaka akaja nikazaa naye. Unaona? Sasa nakuja kuzaa naye ndo nakuja kugundua kwamba yule ni dadangu. Na aliyekuja kutupa hizo habari ni nani unajua? Beauty mwanangu ndo amekuja kutupa hizo habari rafiki yangu. Sasa Beauty alikuwa anajua hizo issue tokea mwanzo lakini hakuniambia.
Asumani, hiyo issue mbona ni nzito sana hiyo?
Eh, yani imetokea bahati mbaya lakini ndio hivyo tena mambo yashakuwa.
Hapana, mimi siwezi kumwambia. Cha kwanza simjui, nitamwambiaje sasa?
Karibuni.
Ndizi shilingi ngapi sasa?
Ndizi hizi hapa ulizozikuta hizi 250, 250 hizi. Nikufungie ngapi tajiri?
Ah, mimi nahitaji sita, fungie sita. Ah. Sasa siku hizi umepandisha bei kweli yani.
Ah, yani tunapandisha kwa sababu unajua tatizo nini? Mafuta yamepanda bei yani kwa sababu ya vita huko Ukraine.
Au sio?
Eh, kwa hiyo usafiri nao pia unakuwa mgumu. Umeona? Sasa usafiri ukishakuwa mgumu basi na bei za vitu nazo zinapanda. Usafirishaji wa ndizi kutoka huko nani Morogoro huko.
Sema ndo maisha, inabidi upambane.
Bukoba. Ah, sana sana ndugu yangu.
Pambana sana kijana.
Ah, tunajitahidi bosi.
Wewe unataka nini wewe? Basi sawa. Kwa hiyo.
Sasa unasikia Said? Umeona huyo mshikaji alikuja hapa na huyo binti na yule msichana kwa.
Eh.
So nenda hivi. Sasa yule dada yule ndo Aisha mwenyewe ndo dada. Na yule binti mdogo yule ndo mtoto wangu mimi.
Kwa sasa huyo mtoto wewe atabaki kukuita mjomba ama sasa atakuita baba? Maana hapo hapaeleweki huyo Asmani.
Sasa mwanangu anasema kwamba atajua, wewe ndo utakuja kumwambia mzee.
Kwa Asmani, unafikiri kuna kitu cha siri kwenye hii dunia mwanangu?
Kaka, mimi nimemwambia mtu mmoja tu ambaye ndo wewe. Kama wewe utamwambia ndo useme, au utakuja kumwambia mwana. Kwanza hapa hebu ondoka.
Sikia Asmani, yule ni mkongo mwanangu, atakuja kukupiga risasi.
Oya. Babu, hebu bounce.
Haya, cheza na utakuja kupigwa risasi kaka.
Kaka. Oya Saidi.
Haya, mimi nipo hapa, utaniambia.
Ungeombea. Yaani ungeombea kumbe hujaacha mwanangu kibichwa kaa shoka.
Hey, wewe anamke ameacha vyombo ndani. Anakuja hapa ikaa na Masai. Inataka ione bosi ili iseme Masai na filisa kitu kwa ovyo.
Kwa hiyo pia kutoka ndani kuja hapa kuongea nawe umeona mjinga.
Mimi kazi yangu si amekuwa vitini, amekuwa kama kufuli. Leo kwa kwa ndani.
Kwa nimefanya kosa kutoka kule kuja kukaa kuna nini kuja kuongea.
Haya haya, ambie kila yenyewe ameleta.
Ah. Siku nikifanya utajua.
Hizo ni ya Marekani. Haya ndio.
Nitaanza kukuchongea wewe kwanza, alafu ndo namfuata na bosi wako wapi.
Siseme, isiseme hiyo kitu takuwa kuna kazi Masai taenda Longino na wewe taenda sijui kwenu wapi huko. Kiseme takochacha yenyewe jue.
Wewe mwoga.
Ai, hiyo kitu wewe Masai naangalia hela.
Ah?
Siseme kitu wowote.
Wewe nasema.
Hakuna.
Nitamba nikaosha vyombo. Sasa mimi nakupasulia wewe na bosi wako wapi. Wote nawapasulia.
Napasulie hii. Haipasuki. Natoka kwenda kazi yangu na mtoto mwingine amekuwa nyumbani kwenu. Hiyo masaa hapa hatoki na asemi kitu wowote. Nileta kamzee hapa.
Mambo Asmani.
Safi.
Poa.
Naona leo umekuja. Ni biashara yangu hii karibu.
Siku hizi unauza nyanya?
Eh, sasa hivi nauza nyanya.
Ah, mimi kwa sijui bwana. Hebu nipe nyanya kwanza mimi.
Yaani utasikiliza, alafu issue nyingine ni kwamba wewe ungenikubali tokea mwanzo. Bado tena hayo yote yasingetokea. Lakini mwanzoni ulikuwa unaninyanyasa, unanizungusha zungusha. Mimi nisingekutana hata na Aisha kama wewe vitu ungenikubali.
Sasa mimi nilikuwa najua kama mtaishi kama mume na mke.
Unajua nakupa hizi huku hizi. Ah, lete 2500 nikupe nyanya. Vipi Beauty?
Hebu niwekee ona karoti hapo.
Ila ndio hivyo yani bei 10,000 binti. Yaani hapa ni steki na wewe kabisa. Hoho na karoti. Alete hela.
Kitunguu hujanipa.
Kitunguu chenyewe.
Hebu niwekee 300 hapo bwana.
Yenyewe haitoshi. Ah ah, wewe hela haitoshi. Shika nayo.
Basi nipe chenji yangu.
Hamna chenji. Unaona? Wewe unapata kigumizi. Hivi yule mwanaume wako ushaachana naye au bado uko naye? Yule ulikuwa unampa hela zangu yule.
Habari yako dada?
Safi.
Naitwa Romi. Unaitwa nani?
Naitwa Beauty.
Wow, jina zuri sana. Beauty, umependeza.
Asante. Na wewe pia umependeza.
Asante. Nisikupotezee muda wako. Nahitaji namba yako basi kama utajali. Oh, takucheki.
Sawa, nasubiri simu yako.
Wewe dada kazi, hivi ni nguo gani ambayo umevaa mbele ya mume wangu? Na usafi gani wa saizani kabisa umekaa unajitingisha, unaona kabisa niko na mume wangu. Yaani sitaki pumbavu kwenye nyumba yangu, sawa? Sitaki ujinga. Yaani kabisa hivi una vijora wewe? Na wewe sitaki ujinga. Hebu toka hapa. Afu wewe unachotafuta utakipata. Yaani umekaa kabisa mwanaume mzima unatumbua mimacho unaangalia makalio. Hivi una akili wewe? Kabisa uko na mkeo, unatumbua macho kule. Usizani kwamba nilikuwa sikuoni. Sitaki ujinga. Romi, naomba usinikosee, sawa? Naomba usinitafute, naomba usinitibue. Sitaki ujinga. Yaani naongea na wewe unaondoka. Yaani na nitawakomesha. Sitaki pumbavu.
Yeah. Rafiki, weka sasa nyanya, vitunguu na ndizi. Masai nilikwenda uliza. Hiyo dunia unahisi mtu amekuwa mbishi nafanana au ndo ile ile bosi ya mchongo? Anajiuliza fatakata amekuwa nyingi lituna oh, Masai atasoa fatakata amekuja pale. Saisi nashinda na nyanya.
Masai, kwani umenifuata mpaka huku au sio?
Bosi yako amekuja, ichukue nyanya, upe bamia, itaupa ya hisi nyanya, ndizi, utauza hapo. Nilikuwa nauliza, mbona fatakata amekuwa nyingi kule? Mtu haikiji kusoa, kumbe anashinda na nyanya. Eh? Umefimba kabisa hivi Masai amekuwa bosi yako saisi. Shughuli ile mtu amekuja wewe haipo. Ngefanza kitu ambayo wewe hii dunia angeshangaa. Eh? Umefimbia maji sa mtu anabonyeza TV, anabonyeza sijui simoti, naita sijui simoti jeje anabonyeza. Kumbe maji sa mume nyingine. Haya, ikupe nyanya. Uka.
Nataka nyanya ngapi Masai?
Sote na genge yote hivi. Si bosi yako amekuja. Weka nyanya.
Nyanya ngapi?
Nyanya weka sote. Ninyonya damu ile ana mke ndogo kule we, sasa ananyonya ndizi.
Nyanya na nini?
Dunia imekuwa ngumu. Hizo sijui na bamia na falage. Sijui naita na falage. Hai.
Mwanangu Masai mwanangu unaongea kichizi mwanangu.
Yeye anaongea. Kwanza muda hata anakuwa anakaa pale kwa kama kufuli, anafungua, anafunga. Jua anachomoza, anasama. Giza naingia, anatoka. Mwisho wa mwezi hela. Usiupe ya mkono wa kushoto, upe isa ya kulia.
Shika gari Masai, ondoka. Lete hela hiyo.
Leta hiyo sasa.
Masai unakata viuno.
Haya, nakuja na hela kweli.
Wewe Masai, hebu lete hela bwana. Mbona masiala bwana? Hii biashara unajua.
Inasema?
Bosi kwa umeniita mimi pale au
Mimi ameita wewe? Naita wewe kweli kwa ile boss.
bosi wako? Masai, hebu nenda bwana, mbona ongea sana kama salamu.
Ilikuwa na fimbo na bonyesha TV ya wanaume wenzio. Sisi bonyesha nyanya.
Kipenzi. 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 Nini kinaendelea? Unafanya nini hapa?
Baby, nilikuwa namsaidia kazi binti.
Wewe usinifanye mimi mjinga. Kazi gani unamsaidia wewe? Toka lini ukasaidia kufanya usafi?
Sweet, anachoka naye binadamu ujue.
Hapana. Wewe kabisa ninayekujua mimi wewe wakusaidia kufanya usafi. Unajua mimi sipendi ujinga kwenye nyumba yangu. Sitaki kuona upuuzi wote unaendelea.
Sio.
Sipendi kushare, unanijua. Kauli yangu. Mimi sipendi bwana. Nataka nifanyie hivi. Ah ah, nataka kufungulia. Mimi
Oh, wapi? Wewe umekaa umetulia mwenyewe tu hapo. Umekutafuta kweli? Baby. Naomba simu yako mara moja.
Simu.
Na mtu ataka niwasiliane naye, simu yangu haina kitu. Sawa. Mara moja, dakika 2 tu. Mm. Asumani nani? Unachati naye kiujinga huko. Naomba uniambie Asumani nani? Aisha. Naomba uniambie Asumani nani? Unachati naye ujinga huko. Unachati ujinga tu kwenye simu. Aisha. Usifanye mimi mtoto. Sawa? Naomba uniambie Asumani ni nani? Wewe unanijua vizuri. Wewe unanijua vizuri. Sitaki kujitetea ujinga ujinga, sawa? Niambie Asumani ni nani wewe?
Kipenzi, mimi sijui chochote kuhusu Asmani.
Wewe. Sijaanza mapenzi leo. Unanijua vizuri mume wako. Sitaki upumbavu, sawa? Unanisaliti?
Dada kazi aliniazima hii simu. Sasa mimi sijui kwamba amemsave mtu anaitwa Asmani.
Usifanye mimi mtoto mdogo.
Kweli vile kipenzi, mimi sijaikagua, sijui chochote kuhusu kweli vile.
Mapenzi sijaanza leo sasa. Nitakupiga sasa hivi. Nitakupiga sasa hivi mwanamke wewe.
Kweli
Wewe
I swear sijui chochote mimi.
Acha ujinga wewe. Unataka kujitetea, unajitetea nini? Mbavu ni. Shika simu yako.
Please, please, unajua jinsi gani?
Kama nikigundua Asumani kama unafahamiana naye, utanijua mimi ni nani.
Kweli kipenzi, mimi sijui,
Au unataka nipasue simu yako?
unajua jinsi gani mimi nakupenda.
Hebu shika.
Kipenzi.
Bosi. Bosi wa kike hayupo ndani.
Hayupo.
Bosi, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Naogopa.
Kwa zungumza kwani kuna nini?
Nataka nikwambie.
Zungumza.
Ila naomba ulimeze, wanaume wanakuwa na makoromeo. Bosi, humu ndani kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Ila sitaki nikimalize sana. Wewe ni mtu mzima ila na umekaa nje kwa muda mrefu.
Zungumza kitu gani?
Siwezi kukipasua. Wewe ni mtu mzima bosi bwana. Naomba tu fuatilie kwa umakini. Utagundua ni nini kinachoendelea huko ndani. Bosi wangu. Usinipuuzie.
Muona mfande?
Bosi. Imekuwa mwisho wa mwezi. Masai sina nataka mshahara.
Mshahara gani unadai?
Sio nilikuwa nafanya kazi hapa nalinda hiyo muda ya nyumba na kaa kwenye hiyo geti.
Kwa kazi gani unaifanya?
Rafiki,
Masai. Nisikilize. Nilikuuliza mwanaume gani anaingia humu ndani ukusema. Sababu unataka mshahara?
Rafiki, si lisema ukweli.
Sema
Ni kweli hakuna mtu yenyewe anakuja humu si ana.
Masai. Ukusema ukweli.
Niseme ukweli.
Hapo unataka mshahara. Kwa kazi gani unafanya unataka mshahara wewe?
Sasa wewe unataka kweli ingine iko wapi?
Nilikupa kazi ulinde nyumba yangu pamoja na familia yangu. Alafu unakuja kuruhusu watu wanaingia ovyo ovyo.
Mtu Ai, si amelinda na mke zako amekuwa ndani na ile mtoto do haikupi.
Unataka mshahara. Wengine data sawa. Sikupi mshahara. Sikupi mshahara.
Wewe unaonekana ametoka huku nywele ameweka udongo, ana akili ameacha kule. Hiyo Masai
Unabishana na mtoto wako.
Che, taupo mshahara. Ai. Rafiki, hii itapiga.
Mimi bosi wako juu. Mshahara sikupi.
Hii itakupa mshahara. Wewe toa hela nyumba kutoka.
Masai.
Rafiki ambia natoa kitu hiyo.
Kwani shida nini?
Haikupi mshahara. Rafiki, hiyo mtu amesema mwisho wa mwezi amekuja.
Umesikia?
Ikupe mshahara.
Nisikilize hivi. Mshahara mimi nitakulipa. Shida si mshahara.
Hai mshahara we.
Mwenyewe mnapiga kelele kama watoto.
Yupo hiyo kitu. We. We. Che.